Kenya's Gold.
Saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Asante sana kwa kukubali kujiunga na sisi. Kipindi kilicho hewani bila shaka ni kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza mengi kuhusiana na masuala ya kilimo taifa la Kenya. Tunakukujia mubashara kutoka kaunti ya Kirinyaga. Hapa tumekuja kuzungumza na mkulima ambaye anakuza pilipili ambaye tunaita Red Thunder. Inafanyikaje? Inakuwa sawa kabisa. Majaliwa Mwenyezi Mungu, ninaye mkulima ambaye nitazungumza naye, unamwona anafanya shughuli yake hapa. Kubwa zaidi ni kusikiliza anasemaje kuhusiana na masuala haya yote. Baba, asante sana kwa kutupokea leo katika shamba lako. Nafurahi sana kwamba angalia shamba lako zuri sana. Unahisi namna gani kuhusiana na hiyo?
Nalifurahi kuona jinsi shamba langu linavyonawiri kwa kile ambacho tumeanzisha siku za karibuni.
Okay.
Maji ambayo tunaona ikipiga hapa imetusaidia sana.
Good.
Mbeleni hatukuwa tunalima, tulikuwa tu tunakaa hohehahe wakati mvua imekosa, kama wakati jua limeanza kuwaka, tulikuwa tu tunapumzika kwa sababu hatuna kuwa na jambo la kufanya.
Good.
Lakini hivi karibuni maji yalipoingia, tulianza kazi ya ukulima wa aina mbalimbali. Tunalima Red Thunder, tunalima Napier grass, tunalima mahindi, kahawa tunaweka maji wakati kumekauka, na tunasonga kufanya hivyo. Hata mboga tunalima, tunakuwa tu hata na shamba la pale kwa jiko.
Kweli kabisa, umesema vizuri. Baba, sasa kuna mtu anakutazama angependa pia ajue jina lako, hapa ni wapi, kipi kikubwa ambacho unafanya katika shamba lako ambacho tayari umetutajia, lakini kuna kikubwa ambacho wewe unapenda zaidi ya yote.
Mimi naitwa Josephat Njage, mkulima wa Njokeini Ward. Kazi ambayo tunafurahia wakati huu kufanya zaidi ni hii ya kulima chili, kwa sababu tulipatiwa mbegu, tukapatiwa madawa, na kwa sababu tuko na maji tukaanza huu ukulima.
Okay.
Manufaa ambayo tunapata ni kwamba hatukai hohehahe, tuko na kazi ya kufanya, kupalilia, kuvuna, na wakati inapopigwa dawa tunashiriki pia, ili tuweze kuizoeza kufanya hii kazi. Manufaa ambayo tunapata kupitia hiyo ni kwamba tunapata kitu ya kutumia na pia tunaingiza pesa kwa mfuko, jambo ambalo tulikuwa linafanyika wakati uliopita.
Tuzungumzie suala la hela, umetaja kuhusiana na pesa katika ukuzaji wa Red Thunder, hela zipo wapi?
Tunapovuna tunapeleka hii product kwa kampuni ambayo ilitupatia vitu vya kutumia, ikatupea mbegu na pia fertilizer na dawa. Tunapowapelekea wanatupimia. Juzi tuliuza kwa shilingi 70. Hiyo pesa ilipoingia mfukoni tunaitumia kwa matumizi ya nyumbani. Mifugo pia tunalisha kwa haya maji. Kwa hivyo tunapata manufaa mingi sana, badala ya kukaa mtu akiwa hana jambo la kufanya. Hii mradi inatusaidia sana.
Tuzungumzie kuhusiana na Red Thunder, ni pilipili aina gani?
Ni pilipili ya pekee sana hii Red Thunder kwa sababu haiwi kali sana kama pilipili zile nyingine za kutoka kuokota kwenye kichaka. Ni pilipili ambayo hata ukiiweka kwa chakula unahisi ni yenye ladha, kwa sababu nimeshaionja na nikasikia utamu yake. Na pia wakati mwingine tunapopelekea kampuni wanafanya value addition, jambo ambalo wana pack labda zikiwa jinsi zilivyo, zikiwa red, alafu wanazipaki kwa barafu, wanatuma katika nchi za nje. Kwa hivyo hii mradi inatusaidia sana.
Wakati tunazungumzia kuhusiana na Red Thunder, kuna mtu ambaye angependa sana kujua wakati anakwenda kununua mbegu, mbegu zinakaa namna gani?
Mbegu za Red Thunder ni mbegu tu za kawaida za cha pilipili kama pilipili zile nyingine, lakini hii imekuwa imewekwa kwa package na imechorwa picha ya hizi pilipili, ni red kabisa. Kwa hivyo huwezi nenda kudanganywa eti hii ni chili ambao ni Red Thunder, ilo hali huwezi ona picha. Kwa hivyo utanunua kile ambacho ni hakika. Unaenda unapalilia kwa nursery, alafu wanapeleka kwa propagators, wanakutengenezea mimea yako, unaletea, unaenda unachukua, unakuja unapaliza shamba lako, unakata mitaro, alafu unachimba mashimo, unaweka fertilizer na manure, alafu unapanda. Kazi yake tu ni kukua tu, maji tu, hakuna jambo lingine.
Good. Kabla uje upande we mwenyewe unatayarisha shamba kwa muda gani usubiri ufikishe mbegu?
Wakati tumeshaweka mbegu kwa nursery, huo ndio wakati tunaanza kupalilia shamba kwa sababu ni muda wa mwezi mmoja na nusu. Tunapopalilia, tunachimba, tunakata mitaro futi 1.5. Tukishakata mitaro kwa futi 2, upana wa futi 2, tunatengeneza mashimo ya inchi 45, sentimita 45. Yale mashimo tunaweka manure kidogo, alafu fertilizer gramu 5 tunachanganya.
Alafu ikishachanganya maji hutaweka kwenye kale kashimo baada ya kupanda, lakini mara ya kwanza utaweka maji kwa kale kashimo, alafu unaweka kamumea kako. Kakishapata kunawiri, maji tunaweka hapa katikati, ama tunapiga kwa sprinkler. Ikitosha tunahamisha sprinkler kwa sehemu nyingine. Mimea inaendelea kukua mpaka inafika mahali pa kutoa maua. Wakati inapoendelea kukua hivyo, tunaongeza fertilizer ya CAN. Huu mmea unaendelea kunawiri na kukua vizuri na kujitayarisha kutoa maua kwa njia inayofaa. Baada ya hapo, tunapoanza kuvuna, tunaendelea kuongeza fertilizer ama manua ikiwa mtu ako nayo. Kwa hivyo ule mmea utaendelea kuvuna hadi kwa muda wa miezi 5. Kwa hivyo mapato yatakuwa mengi na mazuri na atasaidia mkulima katika shughuli mbalimbali.
Baada ya kuweka ile mbolea ambayo inasaidia kutokea kwa maua, maua tutunze namna gani? Kwa sababu mara nyingi utagundua kwamba mtu akipita maua huanguka. Kwako ulitunzaje?
Kuna dawa za baridi kwa minajili ya kuzuia ili, yani yale maua yasiharibiwe na baridi. Kuna folia pia tunapatiwa, tunapiga pamoja ikiwa pamoja. Kwa hivyo ule mmea unakuwa na kinga na vyakula ya kutosha, ndiposa unanawiri vizuri na kutoa maua kwa njia inayofaa. Yale maua tunaendelea kuweka maji chini, halafu inaendelea kukua vizuri na chini inaendelea kukua ikiwa laini na mrefu. Ndiposa ikikomaa, ndiposa inakuwa nyekundu hivi na sisi tunaanza kuvuna.
Muda ambao unauchukua baada ya kupandwa hadi tufike kwa maua huwa unachukua muda gani, na mkulima afanye nini ili ajaliwe maua mazuri katika shamba lake?
Tangu kupandwa inachukua mwezi 1.5. Kwa hivyo ikifika mwezi wa pili itakuwa imeshaanza kutoa yale maua. Siri ni kuyatunza tu yasianguke ama yasiangamizwe na wadudu waharibifu kama vile thrips na yani cutworms. Zinaenda zinapanda zinakula yale matunda mpaka yanaharibika. Kwa hivyo yakishapigwa dawa, wale wadudu wote hata wa ndege hawafiki pale, kwa sababu mmea umetunzwa kwa dawa kwa njia inayofaa.
Katika shamba lako wewe, wakati unaanza kuangalia maua yakitokea, umekutwa mara ngapi na magonjwa?
Kwa sababu tunafuata utaratibu unaofaa wa kupiga mandawa, hiyo wadudu sisi hatusumbui sana, kwa sababu yanakija yanakuta mmea tayari uko na dawa. Juzi alikuwa amevamiwa na wadudu wa thrips, lakini tulipopiga dawa hiyo thrips yote ilikufa. Kwa hivyo mmea ukawachwa ikiwa imara kwa minajili ya kuendelea kunawiri, kutoa maua zaidi na zaidi. Ili niweze kutambua shida ya mmea wangu, kila siku lazima nipitie kwa shamba, niende nikifanya kitu kinaitwa ukaguzi kutokana na shida ambayo nimeelezea iko kwa mimea yangu. Kwa hivyo mmea unaendelea kukua vizuri bila shida yoyote.
Umetaja kuhusiana na spraying inafanywa kwa muda wa miezi mingapi baada ya kupandwa kwa pilipili?
Huu mmea unaendelea kutunzwa na dawa mpaka wakati wa kuvuna. Wakati tulipoanza kuvuna, ndiposa walikoma kupiga dawa ya muda mrefu. Wanapiga dawa ya wiki moja ili ikiwa imeshamaliza nguvu yake, zikivunwa zinatumiwa na watu bila shida yoyote ile.
Folia inachangia nini kwa ukuaji wa pilipili?
Inafanya ile mmea uwe na nguvu ya kutosha, kwa sababu mmea usipokuwa na nguvu ya kutosha ama uwezo wa kusimama, yale matunda huwezi kushikilia, kwa sababu mmea ukiwa na nguvu na branches ambazo ni zenye nguvu, haitaanguka chini, itaendelea kusimama vizuri na kutoa matunda kwa njia inayofaa. Kwa hivyo folia inasaidia sana kusaidia, yani kuongeza nguvu ya ile fertilizer na manure tuliyoweka pale mwanzoni.
Ule mmea ambao uko upande ule mwingine upo katika kiwango cha maua kwa sasa, wakati unaangalia inakaa yote ilimea bila tatizo. Je, siri ni gani?
Ili imee vizuri ni pale tu kwa nursery. Haziwekwi nyingi pamoja kwa laini moja. Tunaweka ikiwa imeachana kwa kiasi kinachofaa, ili ile mbegu yote ikimea isije ikaharibikia kwa nursery. Wakati wa kupanda tunapanda zile kubwa kwanza, ndiposa unaona sehemu ile zimekomaa kwa kiwango fulani. Sehemu hii ya katikati nayo inafuata ile kwa kiwango cha chini kidogo, na ile iko pale mwisho kabisa iko chini kiumri, kwa sababu ilipandwa ikiwa ya mwisho kabisa, kufuatana na jinsi ilivyoendelea kukua kwenye ile nursery.
Ukitaja kwamba ipo nyuma kwa kiumri, ina miezi mingapi sasa hiyo?
Miezi 2, kwa sababu ndipo sasa imeanza kunawiri na kutoa maua.
Unaweza kuwa unajua idadi ya mimea ambayo umepanda katika shamba lako?
Mimea ambayo nimepanda kwa hii sehemu yote ni kama 1600 hivi.
Na unatarajia mavuno ya aina gani?
Kama ni hivi juzi nilivuna mara ya kwanza na sikuvuna yote kwa sababu haikuwa imekomaa yote, ilitoa kilo 56. Kwa hivyo mara hii ya pili Ninatarajia kilo nyingi zaidi na tayari naona ziko. Tafika kama labda 70 au 90 hapo.
Tupime kilo moja shilingi ngapi ukija kununuliwa? Na je, pia wakati unapima kwa kilo unazingatia quality ya aina gani?
Ukienda kwa soko bei iko juu kidogo, lakini ukienda kwa kampuni bei iko chini kwa kiwango fulani. Kwa sasa ni 70, lakini tunafurahia kuwauzia kwa sababu huu mmea wametusaidia kuutunza tangu pale mwanzoni. Lakini jinsi tunavyoendelea kuwauzia na kulipa deni la fertilizer na ndawa, labda itafika hata 150 ama itafike 200, kwa sababu kila soko ikipita ile nyingine inakuja wanaongeza kitu kidogo juu. Kwa hivyo wanachukua 60%, tunachukua 40% kila soko tunapopeleka.
Je, wakija kununua ile inabaki shambani huwa unatunza namna gani? Na kuchuma, najua kutatokea kidonda, huwa unaponyaje?
Wakati imekomaa na kuwa nyekundu jinsi ilivyo, tunavuna na tunapeleka kwa kampuni. Jinsi ya kuvuna ni kama vile nitaonyesha. Haivunwi hapa juu. Sisi tunaivuna tukishikilia hii stoko yake ya chini, kwa sababu ukigusia hapa, hapa itatoka, na ikitoka hapa hii itaanza ku dry na haraka sana. Lakini ikivunwa kutoka pale, ikiguswa hapa chini hivi, hii inatoka ikiwa hivi. Kwa hivyo hii kamuti kanasaidia hii chili isije ikaanza kuharibika haraka ama kukauka. Ikitolewa hivyo hakuna kidonda kimewachwa pale. Ikitolewa hivyo kanaanza kutoa branches nyingine mpya ambazo zinasonga juu kidogo, zinatoa maua tena na kuwa na chili tena.
So hii chili haifi haraka sana, inajimultiply kama umetunza namna umepanda katika shamba lako.
Vile tunavyoendelea kuitunza ni kwamba tutaivuna kwa zaidi ya miezi 5. Licha ya wakati ule wa kupanda na kusubiri anze kutoa maua ya kwanza, kutoka pale tukataka kuanza kuivuna, tutaivuna kwa miezi 5. Ndiposa contract itaisha ama isongezwe mbele kidogo kupatana na jinsi mmea utakavyokuwa ukinawiri na kutoa matunda mazuri.
Unaposema hivyo inamaanisha kwamba inaweza pita miezi 5?
Inaweza pita kwa sababu ikiwa ina chili mzuri na inaongezwa nutrients za kutosha kwa mchanga ikule ipate kuwa na nguvu, kampuni wataona kwa kweli chili ni nzuri na wataenda kutuambia leteni chili, tutawanunulia tu.
Okay. Kuna mtu ambaye anakutazama na anafurahishwa na kazi ambayo unaifanya wewe katika shamba lako na angependa pia apige hii hatua, zungumza na yeye angalau ajue kwamba ukiwa Kirinyaga una mbinu kama hii na unaweza fikia.
Kutakuwa na wakulima wapya watakaokuwa wakiandikishwa ili waanze kulima chili kama wanataka. Kutoka hapo mwezi wa 9 wapatiwe mbegu waende watayarishe ili watayarishe mashamba waende waanze kupanda. Kwa hivyo hii nafasi iko na mtu akija akianza kulima atapata kitu cha kutumia na kusaidia hata wengine wanapokuwa na mahitaji.
Baada ya kuuza kwa mara ya kwanza ulihisi namna gani?
Nilipouza mara ya kwanza nilihisi mwenye furaha kwa sababu mfuko umepata kitu na mahitaji niliyokuwa nayo ya familia na yangu binafsi pia nimeweza kuyatimiza.
Maji wakati mwingine unakwishiwa ama unajaliwa ya mvua, yana manufaa gani katika shamba?
Hii maji ina manufaa mengi sana kwa sababu mvua inaponyesha wakati mwingine inakauka mapema. Kwa hivyo hii maji tunaendelea kuitumia kunawirisha ile mimea. Sio chili tu, hata mandizi. Wakati kumekauka haitoi ndizi mzuri au ile ambayo mtu angetarajia. Kahawa pia kukikauka inahitaji maji kwa kiwango fulani. Ndiposa na tunapoweka maji kwa kahawa ile kunawiri kwake na kujitayarisha kutoa maua wakati ulio mbele inakuwa mzuri. Hivyo ndivyo ilivyo pia na chili au mimea mingine ambayo ni ya matunda.
Haujakwamilia pilipili pekee, nielezee kwa nini. Na katika shamba naona kuna ndizi, kuna kahawa na mimea, umesema kuna mboga mboga vile vile. Ni kipi ambacho kinakusukuma sana upende kilimo?
Kila mmea uko na faida yake. Kama ni mandizi inavunwa kila wakati na kuuza na kwa ajili ya mahitaji ya familia. Kama ni chili inakaa kwa muda mrefu na licha kwamba inavunwa na kulipwa moja kwa moja. Kama vile mboga inamaliza karibu miezi 3. Kwa hivyo kila kitu kinategemeza kile kingine kwa njia moja au nyingine.
Wakati unataja kuhusiana na hiyo faida, je, kuna mtu ambaye labda umemweka kushike mkono ili ushiriki pamoja, hasa mtoto ama kijana yeyote?
Familia yangu tunashirikiana pamoja. Kwa hivyo tukiingia ni kupalilia, tunaingia sote pamoja. Wakati wa kuvuna tunaingia sote pamoja. Kwa hivyo kazi inakuwa rahisi, yana yale mapato tunayatumia tukiwa Pamoja kupatana na mahitaji ya mtu mmoja mmoja.
Zungumza na kijana ambaye pia angependa kuingia katika sekta kama hii apate hela zake, na sana sana kuna swala umetaja kuhusiana na contract, kuandikishana. Utanieleza pia manufaa yake, kwa sababu kuna mkulima angependa kujua, na pia kuna mwingine anajifanyia peke yake pasipo kuwepo na contract.
Yule ambaye angependa kuwa katika hii sekta ya ukulima na aingie kabisa na alime, ni rahisi sana. Kile kinachohitajika ni mtu awe na mahali pa kulima. Iwe ni kijana mdogo, hana shamba, shamba la mzazi, tamwambia ningependa kulima kitu fulani kama chili au tree tomato ama mboga. Atamuonyesha mahali pa kulima. Sasa ni kipande tu na kwenda kwa kampuni ambazo zinasaidia watu kulima. Kama ni mkopo atapatiwa, kama ni mzazi atamsaidia kwa njia moja au nyingine, kwa pesa au kwa kazi ambayo atakuwa anafanya. Na kwa njia hiyo mtu akiwa kijana atalima na atapata mapato yatakayomsaidia kutimiza matumizi yake.
Wakati mwingine mtu ana hela ya tosha, mwingine hawezi jifanyia peke yake. Contract huwa inasaidia namna gani kwa mambo ya soko?
Kampuni ile inakupatia contract inakusaidia na kila kitu. Kwa hivyo ukulima utakuwa rahisi kutimiza, na kile vile mtakavyoagana na kampuni ambayo inakusaidia kulima, ukishatimiza utakuwa na kitu chako cha utakachobakia pale mwishoni.
Je, kuna wakati umefikiria labda kufanya export ya Red Thunder?
Kwa wakati huu sijafikiria hivyo kwa sababu tunalima chini ya kampuni fulani. Kwa hiyo kampuni yenyewe ndio inatununulia, kama ni kupeleka kwa export ama kutumia kwa local market, hao ndio wanaamua.
Dadi, umefanya kazi nzuri kabisa, nashukuru kabisa. Kazi nzuri ambayo umeifanya shambani, kila mahali nyekundu. Na asante kwa safari. Lakini wakati unaanza kipindi ukatanguliza ukasema kwamba unatumia mbolea ambayo inatokana na mbuzi, ile manure. Ile manure kwa lugha ya Kiswahili tunahitaji?
Kwa Kiswahili mbolea ya ng'ombe.
Asante sana, asante sana Dadi, umejaribu. Mtazamaji, mbolea ambayo watu wanasema ni manure kwa lugha ya Kiingereza tunaita mbolea mboji au mbolea vunde. Bila shaka unaendelea kusoma kupitia kipindi hiki cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakupa mengi, kinakufahamisha mengi kuhusiana na uketo ambao unafaa kufahamu shambani. Tumesoma nawe kuhusiana na chili aina ya Red Thunder. Bila shaka unapoangalia kupitia kiwambo chako utagundua kuna picha mbalimbali, picha za kufurahisha sana kuhusiana na chili. Tumezunguka tukasoma kuhusiana na moja ilikuwa inaitwa Demon F1 na sasa nimejaliwa Red Thunder. Kubwa zaidi ni soko ambalo unalenga wewe, unatafuta nani, nani atanunua kutoka kwako na hatimaye hela zako utazipata namna gani bila wasiwasi. Na kukamilisha awamu hii ya kwanza kabisa, lakini kuna awamu ya pili tutaingia tuzungumze tena na mkulima mwingine ambaye tutajaliwa tujue anakuza nini katika shamba lake bila wasiwasi. Tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi.